Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Hey, katika Mambo Mseto siku hii ya leo ambapo ni siku Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuwa pamoja, ni siku ya baraka pia, kwa sababu pia ni siku ambayo utaweza kumkaribisha mgeni ambaye najua kwamba atakuhamasisha. Nataka nimpatie nafasi kwa ajili ya kuweza kusema na sisi hapa. Naamini kwamba mafanzo watakuwa na kiu ya kuweza kumfahamu mgeni wetu anaitwa nani, ana lipi, kuna yapi ambayo unaweza ukajifunza kutoka kwake. Kwa hivyo nampa nafasi kwanza aweze kujitambulisha. Dadangu, naomba uchukue hii fursa kuweza kujitambulisha. Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Doreen Moraa Moracha.
Mhm.
Ni msichana ambaye anaishi na virusi vya ukimwi.
Mhm.
Na pia nimefound initiative ambayo inaitwa I Am a Beautiful Story, ambayo inaongelea advocacy kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, ile kinapeana uhamasisho, inaongelelea unyanyapaa, like tuna address unyanyapaa wa mambo ambayo yanahusiana na virusi vya ukimwi, na pia tunapea watu ile hope kwamba kuishi na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Lakini sister mbona unafanya na panic? Yaani mbona wewe ni mrembo sana? Mbona alafu afya zako zimejaa? Yaani mbona mimi nimepanic.
Anavutia kweli kweli, angalia tu. Angalia tu.
Ngoja hapana.
Anapagamisha, pagamisha, pagamisha.
Wewe ngoja, yaani hapana.
African queen, I tell you.
Doreen, huu urembo wote. Unajua kawaida zamani nakumbuka udogoni kwangu ilikuwa ukisikia kwamba kuna mtu anaishi na virusi vya ukimwi, unaona picha ya mtu mwenye mifupa.
Kuna picha unasubiria kuona, eh?
Yeah.
Yaani ni mifupa unaona. Lakini mbona Mwenyezi Mungu amekubariki hivi? Kila sekta ipo vizuri.
Hivyo sawa.
Eh? Umeishi na virusi vya ukimwi kwa miaka mingapi?
Tuva amepanic.
Nimeishi na virusi vya ukimwi kwa miaka sasa, August mwaka huu utakuwa mwaka 29.
Ah!
Yeah.
29 good years.
So is that your hiyo ndio umri?
That is actually my age.
Ah, kwa hivyo ulizaliwa na virusi vya.
Yeah. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi.
Aha.
Wazazi wangu, mmoja mama anaishi na virusi vya ukimwi, baba hana.
Yupo?
Yeah, wote wako hai.
Ah!
Imagine tu.
Lakini baba hana virusi vya ukimwi.
Sasa ukisikia kupanic next level, hii inaitwa kupanic next level.
Discordant couple.
Hii inaitwa next level ya kupanic kwa sababu unajua mara nyingi sana tuondoe huu uoga ambao umezunguka na unyanyapaa ambao unazunguka swala la HIV.
Unyanyapaa, eh?
Sikiliza, this lady, this beautiful, she's not just a lady.
Beautiful. She is beautiful. She's an African queen, yo.
This beautiful lady here anaishi, alizaliwa na virusi vya ukimwi. Babake na mamake wote wapo hai. Unasema mama anaishi nao,
Mama yuko positive, baba hana.
Yeah.
lakini sasa hapo kwenye maswali, mbona baba hana? Mama anao? Ndio maswali ambayo tunakuja kujiuliza.
Tarudi. Na wako wangapi? And
Tupo watoto wa 4, lakini hao wengine hawana virusi vya ukimwi.
Ah. Maisha mazuri kama kawaida, unaweza ukaishi maisha yako kama kawaida
wow. I know.
Yeah.
hata kama umeathirika. But kama hujaathirika, what do you need to do to avoid, kuprevent kuweza kupata virusi vya HIV? It's possible. But kama umeathirika, nini ambayo unafaa kufanya? Yote hayo naamini kwamba utaweza kujifunza kutoka kwa dada yetu ambaye tuko naye hapa, Doreen Mrembo Moracha, ndani ya Mambo Mseto.
Moracha.
Labda kitu gani ambacho ungependa kujua kutoka kwa Doreen?
Of course, unajua nilipomuuliza ile swali la yeye wako watoto wangapi katika familia yao, akaweza kuelezea baba is they are discordant couples basically.
Ndio.
Baba is not positive, mama yupo positive. What born are you doing? Are you the fourth one?
Third.
Third born.
Yeah.
So you can imagine first born negative, second born negative, third born ndio ambaye akapata, fourth born ambaye alikuja baada yake ilikuwa negative. For you, how was it mara ya kwanza ulipo, when did you actually get to know I am HIV positive? Uliambiwa uko na umri gani ama ulikuja gundua uko na umri gani?
Okay, kwanza acha nianze na kukucorrect. Fourth born alizaliwa akiwa positive pia, lakini aliaga.
Oh, okay.
So fifth born ndio ako
Oh.
Hana.
negative, yeah.
Ah, all right.
So mimi niliambiwa kwamba ninaishi na virusi vya ukimwi nilipokuwa 13 years old, in the year 2005. Na pia ndio mwaka ambao nilianza ARVs. So I've been on ARVs for 16 years now. Lakini wakati ambao nilianza kukunywa, wakati ambao niliambiwa, mimi huo wakati hakikunikulia kama kitu kigumu.
Mm. Mm.
Nilichukulia kama jambo la kawaida.
Mm-hmm.
Afu unajua mama alikuwa amenizoesha kwamba every time tunaenda hospitali, kwa sababu tulienda hospitali sana nikiwa mdogo. So alikuwa amenizoesha kwamba tukienda hospitali ananipeleka hotelini, ananinunulia chips, kuku, soda. So kwangu ilikuwa ni kama ni guarantee kwamba every month kuna ka treat kanakuja.
Kwa hivyo it was a win-win for me.
Aha.
So sikujua kwamba ni kitu, sikukichukulia kama kitu kigumu at that moment. Yeah.
So how did you grow up with it?
So growing up was,
Challenges ambazo ulipitia,
Yeah, when it now hits you that indeed, by the way, your first instant ya stigma ilikuwa ni wakati upi?
your friends pia, people around you, how did they take it ulipoambia unaishi nao?
Yeah, taking it.
so the first time wakati ilianza kunihit ni when I was going to form 1. So shule ambazo niliitwa zote zilikuwa boarding schools. And then my mom akakataa nisiende boarding. So nikakuwa na ule, it's like, I wanted, unajua kuna ile anxiety, unataka uende form 1, unataka, you're growing up now. So wakati alikataa akaniambia niende day school, nikasema okay sawa, I'll go to a day school, no problem. Sasa nilipo 2007 tulihama kwa mahali ambapo tulikuwa tunaishi kwa sababu ya ile post election violence. Sasa
Aha. Well, okay, where did you grow up? Huko ni wapi umesema?
huko ni mahali ambapo kunaitwa Sotik.
Okay.
Yeah, so wakati tulihama sasa tukaenda Tala, now there kukawa hakuna boarding school, hakuna day schools. So nikaenda kwenye boarding school. Sasa pale boarding school definitely unajua watu wakipita wanaona dawa zangu, wananiuliza hizi dawa ni za nini?
Aha.
Nawaambia these are for a heart condition that I have, because nobody will stigmatize you for having a heart condition.
Yeah.
So they were like, oh my God, oh yes, sorry, so how do you feel? So naanza kuambia symptoms ambazo sizielewi mimi mwenyewe, lakini nazisema tu kwa sababu it's easier.
Aha.
So nilipo the whole of high school hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba nina virusi vya ukimwi. Kila mtu alikuwa anajua kwamba mimi ni mgonjwa ndio, lakini nina ugonjwa wa moyo.
Aha.
So hata walimu wa mama hakujaribu kuambia walimu ama any other person. It was just you.
No, hakuwahi mwambia mtu yoyote. Just me and my doctors. Sasa tulipanga tu na daktari kwamba nitakuwa nachukua madawa yangu wakati nipo holiday, and that was it.
So how is it like mtu akiwa anaishi na virusi vya HIV? How is it like? Ni kwamba what do you feel? Unakuwa mgonjwa? Kwa sababu okay, we all know tuki grow up kwamba mtu akiwa na HIV mara sijui mgonjwa na kwa hiki. So how is it? Tupe your experience. Do you get sick or
Actually, when kama haukunywi madawa, you get sick. Like me, before I started my ARVs, I used to be very, very sick. But unapata zile opportunistic infections ambazo ni nyingi, lakini hiyo ni after ile HIV imeprogress, kwa sababu HIV ina four stages. So kuna ile asymptomatic, kuna window period kwanza, alafu asymptomatic, alafu sasa kuna stage 3 ambayo nimesahau vile ambavyo inaitwa, alafu sasa kuna stage 4 ambayo sasa ni full blown AIDS.
Aha.
So stage 4, ukishafika stage 4 unaweza, kama ukianza ARVs katika stage 4 unaweza ukarudi most of the time kama hauna opportunistic nyingi ambazo zinaku affect. Lakini kama una opportunistic zile kali, wakati mwingi huwa hausurvive, because stage 4 is like extremely ile sasa ile ambayo ilikuwa naeleza earlier on that mtu anakonda, anaishiwa na nguvu, hana nywele, hiyo sasa ni full blown AIDS. So watu wanaishi na, mimi ninaishi na HIV, sina AIDS.
Aha. Aha.
Because wakati uko na AIDS hauwezi, hiyo ni disease sasa, haina dawa, haina anything ambayo hata inaweza ika control.
Aha.
So
Kwa hivyo kuna tofauti.
Unajua watu wajui tofauti, by the way.
kuna tofauti. HIV ni virus
Watu wajui the virus.
Aha.
na watu wengi wanaishi na HIV ambayo ni virus, lakini AIDS ni ugonjwa, it's now the disease. So ukisha progress to AIDS, you might come back to HIV, yes, but most of the time you might not. So ndio maana huwa watu wanashauriwa kwamba ukishajipata kwamba una virusi vya HIV, anza dawa immediately.
Anza kutumia ARVs.
Yeah.
Jamani, naomba mjifunze kitu.
Tofauti.
Naomba mjifunze, haya masuala ni ya msingi sana kwa sababu ni vitu vya kujifunza. Unajua kwamba ni vizuri sana tuishi katika maisha kwamba pia hatubagui wala hatunyanyapai watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu kuwa na hivi virusi sio mwisho wa maisha. Huyu dada ni mfano mzuri sana wa hilo. Ila kuna kitu ambacho mimi kinanishangaza kidogo.
Kigani?
Huyu dada, ukumbuke kwamba mamake anao, babake hana. Hapo tutakuja ataweza kutufafanulia, but kabla tufanye hivyo,
Usinifanye hivyo, nitajituma.
umetueleza mengi sana ya maana.
Yeah.
Na kuna kitu ambacho mimi binafsi ningependa kujua, hilo swala ambalo pia nilikuwa nimeligusia awali. Inakuwaje kwamba baba yako hana virusi ila mamako anaishi na virusi na wote wapo, Mungu azidi kuwalinda?
Yeah. Yeah, wote wapo hai. Yeah.
Tueleze inakuwaje?
So, kusema kweli siwezi nikajua kiundani kwa nini Wote wawili wapo negative. Lakini mamangu aliambukizwa na virusi vya ukimwi kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ah.
Yeah.
Oh.
So alikuja, kwa hivyo I think mamangu amekuwa akiishi na virusi vya ukimwi karibu zaidi ya miaka 30.
Aha.
Yeah, so lakini babangu walipopatana, wajua hizo enzi hakukuwa na maneno ya kupimwa na nini nini.
Yeah.
So ikawa tu sasa sijui kile ambacho huwa sikielewi ni kwamba ndugu zangu hao wawili wa kwanza hawana virusi vya ukimwi. Sasa hilo ndilo ambao, lakini labda unaweza pata ni maajabu ya Mungu, lakini wakati mwingine huwa madaktari wanapenda kusema labda unaweza pata kwa wakati mama, wajua mama anapoendelea kujifungua immunity yake inaendelea ikipungua.
Wow. Mungu ana maajabu. Aha.
Kwa hivyo unaweza pata kwa by the time alikuwa anajifungua mimi na ndugu yangu yule aliyefariki, wakati huo immunity yake ilikuwa chini sana.
Aha. Eh.
Kwa hivyo ndipo sisi tukapata kuambukizwa na virusi vya ukimwi.
Ah. Ah.
So lakini kwa hiyo miaka yote ambayo wameishi pamoja, baba bado hajawahi kupata virusi vya ukimwi na mama bado anaendelea kuishi na virusi vya ukimwi.
Okay. Let's face it kwamba katika jamii ambayo tunaishi kuna unyanyapaa.
Yeah.
Ushaikutana na unyanyapaa? Ushaikuta unapitia situation ambayo labda watu wanakutenga kwa sababu ya status yako ya HIV?
Yeah, nimeshawahi ku experience unyanyapaa.
Tupe story.
Kwanza ilianza na familia yangu, like jamaa. Nikiwa wakati ndugu yangu mdogo alipoaga, nilienda kuishi na relatives.
Aha.
So pale nyumbani ambapo nilikuwa naishi, nilikuwa nimetengewa vyombo vyangu vya kulia. Afu hivi vyombo vilikuwa vinakuwa disinfected. Sasa tungekuwa ni 2021 tungesema zingekuwa sanitized, lakini zilikuwa zinaoshwa na ile disinfectant kabisa, afu zinaanikwa nje kwenye jua ndio labda ziue hivyo virusi, sijui yani. Afu unapata kwamba mimi nilikuwa nimetengewa mahali pa kulala tofauti sana. Kwa hivyo sikukuwa na stahili kuinteract na watoto ambao walikuwa pale nyumbani. Sasa wakati huo sikukuwa naelewa mbona nina actually wakati wa kwanza sikuwa naona kwamba ni kitu kigumu until siku moja uncle yangu akakuja na soda. Afu yeye hakukuwa anajua kwamba huku nyumbani mimi nina kikombe changu. So akatuwekea tu sisi wote soda afu tukakunywa. Ay, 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 ay. Sasa yule bibi yake alipoingia akapatana na mimi na kunywa soda na kikombe ambacho si changu.
Ilileta maneno.
Ilileta maneno kwenye ile nyumba. Nikaulizwa kwa nini kwanza mimi mwenyewe ninajua nina vikombe vyangu, kwa nini ninakunywa na kikombe ambacho si changu? Sasa yani ikawa ni ile hadi ananituma dukani, lakini sasa ninapoenda dukani naenda na mtoto mmoja mdogo. Sasa kwa sababu mimi ndio nilikuwa mkubwa kidogo, nasema tu tumetumwa mkate, lakini ambaye amebeba pesa ni yule mtoto mdogo na ambaye atabeba ule mkate ni ule mtoto mdogo.
Jamani, hadi chakula huruhusiwi kushika.
So yangu ni kusema tu tumetumwa mkate, haya tupe mkate na utupe change, afu ule anabeba tunaenda nyumbani.
So how ulikuwa unafeel aje?
Haya.
Huo wakati sikukuwa na nilichukia sana kwanza kwenda kwa relatives kabisa kabisa, kwa sababu ilikuwa unafika unaenda hadi wanakutreat tu kitofauti. Unafika pale wanaanza kuuliza sasa umeshiba, unasikia vizuri? Kidogo kidogo tena, yani nyinyi wote mshakula tu breakfast kabisa tu normally, afu tena wanakuuliza unataka tukupe maziwa ama kitu chochote, yani hawakutreat kama a normal person. So mimi nikaambia mamangu, mimi sitawahi kutembelea any relatives, sitaki, kwa sababu they don't treat me normally.
Aha.
Na wakati huo sikukuwa hata nimeambiwa kwamba ninaishi na virusi vya ukimwi. So mimi nilikuwa naona labda wana chuki fulani ambayo sielewi.
Oh.
Yeah. So mimi nilikuja kuunderstand baadaye after nimeshaambiwa kwamba ninaishi na virusi vya ukimwi.
Which was mwaka gani?
Ilikuwa sasa mwaka wa 2003 hapo ndipo ambapo walikuwa wananitreat hivyo.
Okay.
So 2005 nilipoambiwa ndo sasa ikani hit. Ah, that is why wanashindanga wananitreat very differently.
Aha.
Unaona? So wakati pia kuna wakati mmoja dadangu nilikuwa mgonjwa sana. So akawa ananichunga pale nyumbani kwa sababu alikuwa amemaliza form 4. Sasa ni kama sijui alichoka, sijui ni nini kilifanyika. Akaniacha tu hapo ambapo nilikuwa nimelala hapo nje kwa corridor tu. Akaniambia acha niende nilete mboga, nakuja. Na akaenda. Sasa baadaye jioni mamangu anakuja saa 12 ametoka kazini ananipata tu mimi nimelala hapo nje tu kwa corridor, ananiuliza ni nini? Dadako ameenda wapi? Nikamwambia alisema anaenda kununua mboga hajarudi. Sasa yeye akasema mimi nimechoka kuchungana na mtu mgonjwa, so siwezi.
Oh.
Sasa na ni hivyo, yani akaniachanisha tu hapo hapo na akaenda akasema yeye hana hizo nguvu za kunichunga kila siku.
But ulikuja ukarecover kwa sawa.
Sasa nilikuja nikarecover kutokana na societal stigma ama ile stigma ya watu.
Aha.
Sasa ambapo stigma yangu mwenyewe ikaanza sasa, ile self stigma.
Ambayo? Aha.
Sasa nikafika mahali sasa nika understand the whole aspect of living with HIV.
Aha.
Na hapo ndipo sasa ambapo mambo nilianza sasa kuona kwamba HIV ni mzigo. Nikaanza kuona kama mzigo. Nikaanza kuona yale madawa yangu ni kama ni, yani hayanifurahishi anymore. Sitaki kukunywa dawa. So nikachoka and nikaachana na dawa.
Huh?
Nikaziacha, yeah, nikaacha hizo dawa. Alafu ika happen hiyo time tu, tukaona story ya Babu wa Loliondo kwenye TV. So mimi nikamconvince mamangu, nikamwambia Babu wa Loliondo anaponya kila kitu.
You want to go?
Twende nipe madawa.
Did you go to kwa Babu Loliondo?
Yes, we went to Babu wa Loliondo.
Did it help?
No.
Ulipata kikombe?
Tulifika Loliondo tukakunywa kikombe, tukarudi. Definitely babu akatuambia yeye hana dawa, dawa iko kwenye imani yetu, na imani tulikuwa nayo.
Aha.
So tulipokunywa kile kikombe tukarudi, mamangu akaacha yale madawa kwa miezi 3, mimi nikaziacha kwa miaka 2.
Aha.
Yeah, so no, everything was not okay.
Was everything okay? Magonjwa yalizidi.
Magonjwa yalizidi.
Kuliharibika zaidi.
Ukaharibika zaidi. Kwa hivyo tusiwe wepesi wa kuweza kuamini imani ambayo labda vitu ambavyo labda zinaweza ni potofu.
Potofu, unasema kwa wakati mwingine imani potofu.
Hakuna like kitu ambacho naweza nikakwambia categorically in 2021, hakuna dawa ya HIV ama AIDS.
Meza dawa zako.
Meza dawa zako za ARVs, kwa sababu hiyo tu ndio ambayo itakupatia ile quality of life na maisha yako yataendelea kama kawaida.
Okay.
Yeah.
We
Tutarudi baada ya break mazee.
Haijakaa sawa, nivumilie, ipo siku tutapata.
Kuhusiana na dada yetu hapa ambaye ni Doreen, ni kwamba anaishi na virusi vya HIV. So kila mmoja atakuwa ile kwa sababu ni demu mzuri, mrembo, anapendeza. Ningependa kujua kitu kimoja. Tell us about your love life. Are you dating someone? Have you dated before? Umekuwa kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano? Tueleze kuhusiana na hilo.
Currently I'm not dating anyone. I took a break from dating.
Ah, so you were in a relationship before?
Yeah, I have been in relationships before.
Ah, with people ambao pia wanaishi na
Yeah.
na virusi ama wako negative?
HIV?
No, I've actually never dated mtu ambaye anaishi na virusi vya HIV kama mimi.
Ah, so how did they take it?
Yeah.
Kwanza uliwaambia kwamba mimi naishi na,
Ndio niliwaambia mimi naishi na virusi vya HIV.
and how did they react?
They were okay.
Aha.
Yeah, they were okay. They were fine with it. They were like, okay, it's fine. You're honest about it. It's cool.
Aha, so how long did you like mahusiano yako ya mwisho ulidate kwa muda gani?
It was, I think, almost 1.5 years.
Wow.
1.5 years.
Yeah.
Okay, ili kuhakikisha kwamba mwenzako kwa sababu hana virusi vya HIV, mlikuwa mnazingatia kanuni gani?
Well, kuna definitely kutumia mipira ya kondomu. Kuna, okay, hii mwenzangu akutumia PrEP, lakini kwa most discordant couples huwa wanakuwa pia advised watumie vidonge vya PrEP, ambapo yule ambaye haishi na virusi vya HIV anaweza akakunywa zile vidonge vya PrEP na vikamprevent kutoka kupata virusi vya ukimwi.
Aha. Aha. So hizi PrEP kwa mtu ambaye hafahamu zinatumikaje? Mtu anazitumiaje?
So PrEP ni vidonge ambavyo ni ARVs tu, lakini ni regimen tofauti. Sasa nikisema regimen ni type tofauti ambayo iko specifically kwa watu ambao hawana virusi vya HIV.
Hawana. Aha.
And then anakunywa yale vile vidonge 7 days before having unprotected sex with the partner, and after that anaendelea as long as ako kwenye haya mahusiano.
Aha.
So pia huwa ziko recommended kwa watu ambao wana zaidi ya mpenzi mmoja, kwa watu ambao wako wale most at risk people ambao wako katika, ambao wana labda yani wana mahusiano mengi mengi sana, kama wale truck drivers, tuko na sex workers, tuko na watu ambao men who have sex with men, such kind of things.
Yeah. Aha.
So hao ambao wako very recommended wapate ile PrEP. Na sasa hivi PrEP imekuwa launched, PrEP mpya ambayo ni injectable. Sasa badala ya zile kumeza, unajua mtu ambaye hana virusi vya ukimwi alafu unamwambia kila siku ameze dawa, pia inakuwa kuna changamoto.
Aha.
Sasa kwa sasa hivi kuna injection ambayo imekuwa approved na WHO, kwa hivyo itaanza kutumika very soon.
Kwa watu ambao hawana virusi vya ukimwi.
Okay.
Yeah.
Nafikiri hilo ni vitu vya kuzingatia na kuweza kujifunza.
Yeah.
Sana.
Okay, yapo mengi ya kusema naamini, lakini pia ni vizuri kuweza kushare ujumbe. Kuna wengi ambao kabla hujaenda kwenye ujumbe wako, kuna wale ambao nakuta kwamba wanajiuliza, okay, what led to the breakup na mpenzi wako, na are you planning to date again kwanza?
What led to the breakup? Sijui, mi nafikiri nilichoka.
Oh, ni wewe ndio ulijitoa?
Yeah. Mimi ndo nilijitoa.
Okay, plans zako za mpenzi wako wa usoni?
Sijui kama zipo, lakini kama zipo ni sawa. Akija ndo hivyo, lakini kwa sasa sijui kama nina hiyo mpango.
Unaazimia kuja kuwa kwenye ndoa, kuwa na familia?
Labda.
Kwa nini labda? Kwa nini sio ndio ama hapana?
Kwa sababu sijui, kusema kweli sijui, and this has nothing to do with my HIV status. Ni mimi tu kama individual ambaye kwa sasa hivi sijui.
Okay.
Yeah.
Ushauri gani ambao unatoa kwa msikilizaji ambaye anakusikia?
Kwa msikilizaji ambaye ananisikia, kwanza tuanze na tarehe 13 ambayo ni before Valentine, ni siku ya HIV, not HIV but the World Condom Day.
Condom.
So World Condom Day basically, watu huwa tuna advocate watu watumie condom, especially kama haujui hali ya HIV ya mpenzi wako na pia wewe mwenyewe haujui hali yako ya HIV. Watu wanashauriwa watumie condom. Kwa nini? Condom inatumika kama triple prevention ambayo ina prevent from unplanned pregnancies, ina prevent from other STIs na pia ina prevent from HIV.
Okay.
Kwa hivyo tumieni mipira ya condom, normalize using condoms.
Okay.
That is what I can say. Lakini kwa watu ambao wamejipata kwamba sasa umejipata, umepimwa, umejipata una virusi vya HIV, HIV is very manageable. Unaweza ukaishi maisha marefu sana na HIV. Kwa hivyo kunywa ARVs zako, kubali hali yako ya HIV and live your life unapologetically.
Asante sana.
Yeah.
Shukran, Doreen. On social media unakupata vipi, my dear, by the way?
Oh, on social media, on Twitter ni D_Moraa, on Instagram Doreen Moraa Moracha, on Facebook Doreen Moraa Moracha, and I have a YouTube channel ambayo inaitwa I Am a Beautiful Story, where I speak about matters of HIV. Every other thing happening in the HIV world, I speak about it there.